Potea kabisa. Ukiangalia simba umuoni wala vurugu zake wala vumbi lake ulioni. Sasa kwa sababu umechoka, ukiangalia kwa haraka haraka unaona gogo, unakwenda kukaa kwenye gogo, kumbe lile gogo sio gogo, mamba. Jaribu kufikiria, ndio wewe. Sasa marehemu alikuwa akicheza hii sini, alikuwa anapatia sana jinsi ya kucheza. Hili jambo litakaa kumbukumbu ndani ya moyo wangu, sidhani kama litanitoka. Jambo jingine ambalo ni kumbukumbu, wakati tunatengeneza filamu ya Haviliki, wakati tunatengeneza filamu ya Haviliki, huwa mnaambiwa wakati wa chakula fulani atakula na fulani fulani. Sasa mimi nikaambiwa na mzee Muhogo na mzee Pembe, nyinyi chakula chenu hiki hapa. Marhumu alipofika pale akanyanyua sahani anakimbia nayo. Kwa kawaida akifanya hivyo mimi simwachi, namkimbiza. Lakini sasa safari hiyo namwacha anakimbia. Kafika kama hatua 10 au 12 mbele yangu, ananiangalia, simfukuzi, namwangalia. Akaangalia, kumbe kabeba ugali mboga ninayomie. Akanambia mimi nitashiba ugali, nikamwambia mimi nitashiba mboga. Ikabidi aje tushirikiane. Hayo mawili kwa kweli yatakaa kwa muda mrefu sana. Tumeongea mengi mimi na yeye, tumefanya mengi, lakini haya mawili yanakaa kwangu kama kumbukumbu. Kumbukumbu ya kumkumbuka Bwana Yusuf Abdalla Kaimu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni.
Shukran Abdallah Mkumbila.
Unaweza kuniita Joti. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupatia nguvu na afya, lakini pia kwa namna ya kipekee kabisa nitoe pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wasanii. Kwa kweli nisiwe na mengi ya kuongea sana kwa sababu huu msiba unatuhusu sisi. Tuko kwenye kipindi kigumu sana katika kuona ni namna gani tumejifunza vitu vingi katika msiba wa ndugu yetu. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini kwa upande wangu mimi nimefanya naye kazi tofauti na ambavyo amefanya kazi naye babangu au mzee wangu Senga. Sisi mara nyingi katika kipindi chetu kile, nakumbuka Sobe, najua tulikuwa tunafanya sana show zile za mashuleni, na mzee wetu tulifanikiwa kufanya naye kazi, na kama atakumbuka alivyozungumza hapa rais mstaafu wa shirikisho, katika vikundi ambavyo vilikuwa vina chachu na upinzani mkubwa ilikuwepo Kaole, ilikuwepo na Mambo Hayo, Kidedea. Kwa hiyo Mambo Hayo ndio tulikuwepo sisi, ilikuwa mimi na Mpoki, unakuta Bambo Kingwendu, Senga Pembe, na wengine ambao walikuwa ni pea pea wengi tu ambao wapo. Kwa hiyo kwetu ni msiba mzito, lakini kikubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele, lakini zaidi ni kumwombea mzee wetu aliko huko, Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya moto wa kaburi, amweke mahali pema. Kwa hiyo machache niseme asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana kutoka Mafia maarufu kama Muhogo Mchungu. Kwa sasa naomba nimlete tena hapa aliyewahi kuwa rais wa shirikisho wa zamani, lakini pia alishawahi kuwa katibu mwenezi wa chama mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Simon Mwakifwamba aje atoe salamu. Baada ya hapo, rais aliye madarakani hivi sasa, taomba nawe uje utoe salamu zako. Dakika zetu ni mbili mbili, kwa sababu mwisho wa siku tutataka tufanye hitma tumalize shughuli hii. Karibu.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Swala nabii, swala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Takbir.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum. Ndugu waombolezaji, kwa niaba kama nilivyotambulishwa, mimi ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu nchini Tanzania ambaye nimefanya kazi na marehemu nikiwa kama kiongozi wake. Kwanza kabisa nitoe pole kwa familia ya Bwana Yusufu, lakini pili nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki, Lakini tatu, nitoe pole zangu kwa wasanii wote wa Kaole Sanaa Group, kwa sababu kujuana kwetu sisi kama wasanii tuliunganishwa na vikundi vya Kaole, Nyota Ensemble, mambo hayo, baadaye ikaja Nyota Academia, ikaja Splendid, ikaja Kidedea.
Splendid.
Kwa hiyo ndio tumetokana, wasanii wote tumetokana na mazao hayo ya hivyo vikundi. Lakini kwa nini nasema Kaole? Nasema Kaole kwa sababu marehemu muda mwingi wa maisha yake alitumikia Kaole. Mimi nilimfahamu marehemu kwa sababu nilipotoka kwenye vikundi vya chini nilianza kutumikia vikundi kikubwa Nyota Ensemble mwaka 99. Wakati mimi naingia mambo hayo mwaka 99, marehemu alikuwa anaigiza CTN na mzee Small. Kwa hiyo marehemu alikuwa star mwaka 99, maana yake ni mtu tayari ambaye anafanya kazi na jamii inamjua. Lakini baadaye, baada ya mzee Small, baadaye tukaja kumuona Kaole kipindi hicho chini ya Chrysant Mwenga. Baada ya Michael Doba akaja Chrysant Mwenga. Kwa hiyo tukakutana live pale kwa sababu tulikuwa na kawaida ya kutembeleana Kaole, Nyota Ensemble, baadaye tukatoka Nyota Academia. Lakini kubwa ambalo nataka kusema ni kwamba industry hii mpaka hapa ilipofika ina mchango mkubwa sana wa marehemu. Na hili najaribu kuzungumza kwa kizazi hiki cha 2000, Gen Z hiki, wajue kwamba tasnia hii kuna watu walifanya kazi na walifanya kazi hasa kwa jasho na damu kwa miaka hiyo ya nyuma. Mimi nakumbuka una rekodi kipindi kikundi kina watu wa 100, lakini mnalipwa episode moja shilingi 45,000. Sasa pata picha 45,000 unalipwa pa episode, lakini kikundi kina watu 100, mnagawana shilingi ngapi? Maana yake tulikuwa tunafanya kazi kwa mapenzi. Watu wanafanya kazi kwa kujitolea kwa mapenzi. Lakini leo mtu anaanza sanaa tu, yani bado njoo ucheze nini, anapata 500,000, milioni, vitu ambavyo wale wahenga wenzangu wanajua havikuwepo. Lakini ni lazima kuna watu lazima waumie kwa ajili ya watu wengine. Sasa wale waliotengeneza msingi kama marehemu hapa Pembe, lazima tuenzi mazuri yao waliyofanya kwa ajili ya tasnia. Tufike sehemu tuheshimu, tuheshimiane. Wakati mwingine ni vizuri tukapeana maua yetu tukiwa hai, ni nzuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii. Yaani huwezi kuzungumza hapa tulipofika katika kitabu chenye peji 200, basi nina uhakika kuna peji kama 80 zinazozungumzia marehemu katika mchango katika tasnia hii ya uigizaji. Kwa hiyo mimi niwape pole sana Kaole na wasanii wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya kazi na marehemu, lakini familia, watoto, mke wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote katika kipindi hiki kigumu, Mungu atupe faraja ya kweli, lakini kikubwa tumuombee ndugu yetu safari yake iwe nyepesi. Basi baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema. Nasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana.
Shukrani sana. Baada ya kumsikiliza rais aliyetoka madarakani, sasa namleta rais aliye madarakani hivi sasa wa shirikisho la filamu nchini Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitoe pole kwa familia ya marehemu kwa hili lililotokea. Wakati huu maumivu yanatofautiana kulingana na nani aliyefiwa. Tunaamini kabisa familia ya marehemu wana uchungu mkubwa mno. Lakini pili, kwa majirani, ndugu waliokuwepo katika eneo hili, waliokuwa wanaishi naye kwa miaka yote, hawa nao ni wahanga wakubwa kwenye jambo hili. Lakini mwisho, kiwanda hiki cha sanaa, kiwanda hiki cha maigizo, kiwanda hiki cha filamu kimepoteza mtu Haswa kazi iliyofanywa kuandaa mazingira ya leo watu kujua sanaa ni kazi, sanaa ni biashara, sanaa ni ajira. Hawa ndio wahanga wenyewe waliofanya hii kazi. Inawezekana wakufaidika sana kuliko kizazi hichi tulicho nacho sasa, lakini wameandaa mazingira hayo. Kwa hiyo kuondoka kwake tunasema tumeondokewa na mtu muhimu mno, lakini kwa mapenzi ya Mungu ametangulia, na hili alina mmoja. Ubinadamu umetuwekea kusahau, lakini tuambiane tu ukweli, yeye yuko mbele, sisi tunamfuatia nyuma. Hakuna pa kukwepa. Nini cha kufanya? Kama Mazingi alivyotuambia, tunaandaaje mazingira yetu ya kesho baada ya leo yetu kuwa wazima? Mazingira ya kesho yetu yako mikononi mwetu. Tukihitaji kupata mazingira mazuri, tunapaswa kufanya matendo mema katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Tukifanikiwa kwenye hilo, basi tutafanikiwa huko. Kwa hiyo tumuombee dua mwenzetu. Kifo hakijawahi kuwa jambo la kuzoeleka. Tumeanza kufa tongea Nabii Adam na mitume wote wamefuatia mpaka na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatujawahi kuzoea. Kila tukiambiwa kuna kifo lazima kwanza tupate uchungu, kama tulivyo sasa tuna uchungu, na hakitozoeleka mpaka siku ya mwisho. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi.